Nasi inshallah ndio siku zinaenda hivi. Mimi mara nyingine nakaa chini nafikiria, yani nafikiriaga kile kifo kitakavyokuja, na nachukua fursa hii wallahi kuwasikitikia baadhi ya watu utafikiri wamekuwa wadau wa Mayahudi safari hii, namna hutuba zao zilipokuwa kali katika kuwagawa Waislamu. Bwana, hichi si kipindi cha kuwanyima watu kheri, si kipindi hichi kabisa. Juzi niliona klipu moja nikaishangaa, mtu mmoja anasema hivi, bida ni mbaya, tena bida yenyewe ya maulidi ni mbaya, afadhali ya anayezini. Na imeenea kweli kwa kasi. Angalia sasa hii habari. Sasa wale masela mtaani tu wakisikiliza hivi, bwana kuzini si dhambi kubwa. Hii si dawa kuwalingania watu katika kuleta uhafifu wa madhambi, hilo janga hilo. Hizi ni nafsi zinakuwa chafu namna hii. Sasa kuna kitu ambacho hakiruhusiwi. Allah anasema faman faradha fihinna alhajj fala rafatha, la kwanza, wala fusuka, la pili, la mwisho wala jidala fil hajj. Unaona hata ile ibada ya hija, mijadala hairuhusiwi, mizozano hairuhusiwi. Fala tanaza'tum, msizozane, mtafisha nyoyo zenu. Basi hata hii miezi mitukufu haiachiwi, lazima kiwake tu, kwani hakuna nasaha zingine? Wenyewe wanachuoni wanasema tuna masala karibia milioni 1 ambayo ittafaqna, aya tunakubaliana, wala hayana upinzani. Dhehebu lolote la Kiislamu haya wanakubaliana nayo, na kama tutashirikiana ibadhi, tarika, ansari, salafiyu, wote tukishirikiana ili tuyaweke sawa sawa, watu wayatekeleze, kwa sababu haya tunakubaliana. Wanasema hatuwezi kuyakamilisha mpaka kinasimama kiyama. Na ni masala muhimu sana haya, kusoma Qurani vizuri, kusoma hadithi vizuri, kuhifadhi hadithi vizuri, vitu kama hivi vya kifiki. Sawa. Sasa kwa nini tusidili na haya ambayo ni muhimu, tunakubaliana, tunaanza kutafuta mengine ambayo wala si muhimu sana, si muhimu sana, lakini kila mtu anavutia kwake. Ili jambo tu la kufunga Rajabu hili watu washakufurishana. Haya yote nini? Mambo ya khilafia tu, hakuna shida. Anayefunga zote mwache na msimamo wake, sawa, elewashaneni kwa hikma. Asofunga zote mwache na msimamo wake. Kubwa zaidi watu watende kheri, wasafiane nia. Lakini sasa ukijua na natija dawa za radi hazina ikhlas, hawana mapenzi, kuna chuki zimezalika kati yao. Sasa miezi kama hii Waislamu utafikiri ni Waislamu na Wakristo, utafikiri ni dini nyingine. Yani kuna watu mpaka salamu ya mwingine haitiki. Yani maisha sasa hivi kwenye YouTube ni kulipuana kwenda mbele. Sasa mara nyingi hawa amatu nas, watu wa chini wanakanganyishwa hawa, tunagawa umma, tunachinja umma, farqa. Kuna vitu ambavyo fadhail amal, kuna ilmu masail wal fadhail, kuna elimu za kupeana fadhila, watu wapate raghba na shauku ya kutenda kheri. Mtu mpe fadhila ukisali rakaa mbili, mtu mpe fadhila mwezi huu wa Shaabani unaukabili vipi, mtu mpe fadhila za kulisha watu, mtu mpe fadhila za sadaka, mtu mpe fadhila za qiyamu laili, watu wapewe fadhila. Lakini Mungu kashakupa ulimi huo, baada ya watu wape fadhila, la mwanzo kabisa unaanza kumkufurisha mwingine juu yake. Yaani fadhila yako kukufurisha watu, kwani wewe umekuwa ibilisi? Haya, mwezi sasa ushafika. Na kwa sababu ya mihadhara hiyo mpaka sasa hivi unakuta hakuna kheri iliyotendwa. Rajabu nzima imeisha na Shaabani, mtu hana hata habari, ana habari tu khitma imekuwaje, maulidi imekuwaje, la ilaha illallah, sijui kwa hivyo vitu vya ajabu kabisa. Lakini wamefanya nini sasa? Hata katika nchi yetu hii Yaani pale tunapoanza malumbano malumbano yasiokuwa na mpango, wenzetu upande wa pili yani wanapiga hatua hatari. Na hivyo ndio ilivyo. Na sijui tumegawanywa na nani. Unajua mzungu ni mtu ambaye anaona mbali sana. Hasa mzungu. Hizi nchi za Afrika Mashariki kila nchi kaitilia sumu zake. Sawa eh? Burundi hapo kaatilia chuki ya kikabila. Chuki ya kikabila. Watu wanauana, watu wanapigana, yeye anachukua mali anaondoka zake. Tanzania hapa kaleta chuki ya udini wa Kristo na Waislamu. Haya nyie wenyewe angalieni ndani ya Qur'an. Wapi kuna uadui kati ya hata Wakristo wa Tanzania wanapandishwa chuki tu sio kwa na mpango, lakini Qur'an imesema wale jirani zetu, na tukifikwa na matatizo unamkimbilia jirani, si ndio hivyo jamanini? Haya sasa hijra ya mwanzo tumekimbilia Wakristo, au hakuna ile ya Uhabeshi kule Ethiopia? Mmefahamu? Lakini Mtume ameona sallallahu alaihi wasallam watu wateswa, wauawa, aliwaambia kimbilieni kwa Wakristo jirani zetu Ethiopia, kwa mfalme Najashi. Kwani alikuwa Muislamu yule? Si Mnaswara? Hata yeye mwenyewe aliuliza, kwa nini mmeambiwa mje kwetu? Walivyochongewa na kina Sayyidina Amru kabla hajasilimu, asema wapigwe wauawe. Asema mfalme, lakini sisi tumeambiwa wewe mdhulumu yoyote, na Mtume ametuambia tukimbilie kwako tutapata hifadhi. Yakamsuta yale maneno, kwa nini mmeambiwa mje wewe jirani yetu, na wewe tunaambiwa humdhulumu yoyote, na unasimama na kitabu na Injili wewe. Akawapokea na wakapata fursa ya kuzungumza kilma kidogo, walikuwa hawajapewa. Sayyidina Jafari akachana mistari ya Qur'ani akaisoma Surat Maryam. Najashi alilia na alisilimu hapo hapo. Umeona, majirani zetu, majirani zetu, hata kujadiliana nao Mtume kakatazwa kwa nasi ya Qur'ani, usiwatukanie Mungu wao au miungu yao, watamtukana Allah bila elimu. Hivi sasa ili neno la Allah hapo kale, sawa, kabla hizi minakasha mikali mikali ulikuwa husikii Allah akabezwa bezwa, lakini sasa hivi jina la Allah linatukanwa hatari. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumeanza kuwatukania wao. Kweli kuna Petro, kuna Paulo, mtaje kwa wema, ndio njia za kulingania, kwa sababu kishakipenda mtu, unajua mapenzi yana nguvu. Sawa eh? Taja kwa njia ya usahali. Wanasema Sheikh Saimu anamjua mzee wetu mpenzi aitwa Sheikh Amuri Msheshe. Nilienda Burundi katika kufanya dawa, yule mzee akanambia, ukimtukana mwenzio usione kwamba naye hana vya kukutukana, anavyo. Unanitukanaje? Kwani mimi sina matukano? Sasa ukimtukana mtu na wewe umealika utukanwe, ukivunja heshima ya mwenzio na wewe atakuvunjia. Sasa hivi sasa hata Wakristo wamepumzika, wanabukuana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Haya, hii mmeona wapi sasa hivi? Mimi zamani, leo kwanza nimeona maajabu mashallah. Wakati nipo Shauri Moyo pale, nilikuwa na kijiofisi changu cha mambo ya wearing. Katika vijana ambao chipukizi wamekuja mikononi mwetu tukawasomesha sisi, miongoni mwao yuko pale kijana mmoja akisambaa, kasoma vizuri eh. Lakini pamoja na ufundi wangu naenda pale Shauri Moyo natoa hutuba, Sheikh Uthmani, Sheikh Uthmani. Siku mbili tatu akawa anaenda kusali, sisemi kwa vibaya, pale msikiti wa Morogoro. Na pale Morogoro si kwamba wanawaamrisha watu wafanye hivyo, hata mimi nishai kuwapeleka wanangu kusoma pale. Baada ya kuswali pale siku mbili tatu watu salimii, hata tukija gereji watu wa bida. Nkaa nasema utaona sasa nitakavyokufundisha shoti, kila ukitengeneza shoti. Hatusalimii, kashakwa imara, bonge la lemba, hata bismillah hawezi kuisoma. Sema namna hii, wewe mfundishwa chuki wewe akhi, huu si Uislamu. Basi niite katika njia ya usahali, niite niongoke basi. Kwani huna haki ya kunilingania nikaongoka? Sasa unakuta mara nyingine watu hufundishwa chuki. Angalia nasinzia, sawa? Umeona hii? Hii inaitwa sinatun, sawa? Bidayatun naum. Mkiwa mpo kwa hutuba, ukimwona mtu Sawa? Mwamshe shekhe, usilale. Mkoli, mimi nikwambia nalala, umeniona nalala. Umeona tabu hiyo? Lakini ukimkuta yule mtu kalala kabisa, utasikia anakuelewa. Umeelewa maana yake nini? Elimu ndogo sumu. Ukimkuta yule ansari mwenyewe au salafu mwenyewe alozama kwenye elimu akashiba, wala hutomsikia na matata hayo. Kalala kweli yule. Mwambie shekhe, una hili, mnaelewana na anakukabili kwa njia nzuri. Lakini yule kidogo tu hivi ndo kachungulia, we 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 we. Hey, fanya mchezo motoni. Kimfurahisha kidogo takwenda peponi.
Nagawa pepo kama njugu na moto.
Umeona hii habari hii? Kulikuwa kuna bwana mmoja asalimii watu, mashallah. Alikuwa madhubuti katika hizo sunna, hasalimii watu. Basi siku hiyo nkashangaa mimi, akanipigia simu afu akaniita al-akh, vipi habibi, tunaziona juhudi zako. Nikasema bwana, nikutembelee habibi bwana. Akanitembelea. Nilijiuliza mara mbili, vipi kheri habibi? Akanipa mahaba ya kifua. Si kawaida. Si kawaida. Yaani najishtukia kuna nini? Kumbe kuna jambo. Mwisho kabisa ananiambia nimpelekee salamu kwa Sheikh Alhadi Musa Salma. Kipindi kile alikuwa nani, shekhe wa mkoa. Kwa nini nimpeleke? Wamemnyang'anya msikiti wake, sio imamu tena. Hapo ndo niliitwa al-akh habibi. Haya mashaka. Sasa pale pale nishaipata pepo pale. Pale pepo nimepata. Haya mashaka. Sasa na mimi nilienda. Sijaenda. Sijaenda, kabia nenda mwenyewe bwana. Ambia hasadi hizi al-akh. Kwa sababu yeye kasoma mashallah nje, kaja akapata msikiti. Sasa ule msikiti ushakamilika, wakamleta mtu mwingine wakamtoa pale. Habari zake nzito, ambia haya bwana anaishi kwa BAKWATA. Kumbe BAKWATA na nyinyi mnaijuaga. Kama wanakwambia nenda yakaishie huko. Sasa inatokea vitu kama hivi, na hii inatufundisha kwamba watu tunahitajiana. Waweza ukahitaji msaada wa asiokuwa Muislamu kabisa. Na haya ndio maisha ya dunia. Kwa hiyo usiwe imara sana, utavunjika kwa sababu huduma zingine utakosa. Lakini kama wewe huwataki watu, unatenga watu, hutaki kuwasikia, manake kuna baadhi wengi wamo wanakataza mpaka kusikiliza nasaha za mashehe wengine, wanakataza. Mimi kuna msikiti nilipeleka wanangu wakasome, wajomba zangu, nilijawatoa kwa sababu msikiti ule mtu mmoja ilisikika klipu ya shekhe fulani simtaji, kafukuzwa chuo. Kafukuzwa chuo, ametoka. Watu tusiletea hizbi huyu. Akatolewa. Akatolewa. Sasa kwani hawa mapadiri au mashehe nao? Sasa isiwe namna kama hii. Na si wao tu, sije ukasema sijui Ansari, sina maana hiyo. Hata huku kwetu twarika huku. Na sisi tuna majanga yetu vile vile. Wale wazee wenyewe walioiva kitarika, yuqabilu nnas bilhilmi, wanataka watu waongoke na wanasubiria watu kwa sababu wana tarbia za kielimu. Lakini wale tarika ambao elimu zao za ugoko wakali kweli kweli. Akimwona Ansari anaona kama si Muislamu kabisa, na anaweza akamtukana mpaka shekhe mkubwa wa Kiansari, tena alotunga vitabu, ile juhudi asiione, sema hili Yahudi, tena anajiridhisha au Mayahudi hawa. Alikwambia Mayahudi nani? Unamkuta mtu ni muhadithi kabisa, unamtoa katika mila. Hivi unajua kulaani watu haifai. Si watu hata wasiokuwa Waislamu si walaani, kwa sababu akisilimu zile laana zinarudi kwako. Muislamu wa kweli ni kuombea watu hidayah. Wewe una kibali cha kulaani watu kwa sababu wewe huandiki dhambi.
Huingizi mtu peponi wala muingizi mtu motoni hata siku moja. Hilo ni jukumu la Allah, na angelitoa sisi humu wa kwanza kunyimwa pengine mimi yaani kama mpaka shekhe fulani uipate fursa ya pepo, sijui kama Omari Muia mwenzangu, lakini Allah kaficha. Na ninamshukuru juzi kaniotesha, nimeingia jinani, nimefurahi kweli kweli, nenda peponi. Sasa kama ni peponi kweli, hewallah. Lakini hata masahaba waliota vitu kama hivi, yanatokea. Na mtu mwingine ashai kunihadithia, na pia nina dadangu mmoja aliumwa kufa, akawa anaota mazingira mazuri sana, zinakuja ishara za namna kama hii.